PDS Zanzibar TV for community change.
Chuo cha Muziki Zanzibar Dhow Country Music Academy DSMA kimepokea wageni wa muziki wa utamaduni kutoka Washington DC kwa lengo la kujumuika pamoja na wanafunzi wa chuo hicho ili kuimarisha muziki asilia kati yao na Zanzibar. Ujio wa wageni hao uliopokelewa na Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, Dr. Omar Abdullah Adamu, na kuwataka wageni hao kushirikiana na Wazanzibari kwa kujifunza lugha ya Kiswahili, kwani Kiswahili ndio lugha mama nchini Tanzania.
Kwa ajili ya kushirikiana na chuo cha DCMA kwa ajili ya kufanya performance, na wamealikwa na DCMA katika kusherehekea kutimia kwa miaka 22 ya chuo cha muziki cha Zanzibar. Wageni wetu hao wamekuja hapa Zanzibar na wamepitia ubalozi wa Marekani na wameanza kutembelea Zanzibar, na binafsi kama taasisi yangu ya Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni imebariki namna ya kushirikiana na DCMA, kwa maana wao wataonyesha utamaduni wao na watashirikiana katika ngoma zao. Katika muda ambao watakuwepo hapa wa siku mbili, wataweza kuchukua pia utamaduni wa Zanzibar hata kwa kusema maneno machache ya lugha ya Kiswahili. Ninachowasisitiza Wazanzibari kwa ugeni huu, kuendelea kuhifadhi na kulinda mila, silka, desturi na utamaduni wa Wazanzibari kwa jamii ya Wazanzibari na taifa kwa ujumla. Wageni hawa ni vizuri kuwapa mashirikiano kila aina ya msaada, ili hatimaye watapata nafasi Wazanzibari kwenda kufanya performance yao kule Marekani. Kwa hiyo wakitumia vizuri fursa hii itakuwa ni fursa kubwa kwa DCMA, lakini pia itakuwa ni fursa kubwa kwa Wazanzibari. Kadri tunavyokwenda kupata wageni wengi kama hawa maarufu, basi ndivyo tunavyoweza kutangaza nchi yetu. Kwa hiyo kama nchi tunaweza kwanza kutangaza, lakini pia kushirikiana na watu mbalimbali.
Wageni hao kutoka Washington kupitia balozi wa Marekani wamealikwa na DSMA kusherehekea kutimiza miaka 22 ya kuzaliwa kwa chuo hicho. Mimi Fatma Salim, PDS Zanzibar.
PDS Zanzibar TV for community change.